Halo, habari? Naitwa Humphrey Msengi. Siku ya leo nitaenda kukuonyesha mbinu ya kuweka space kati ya cells kwenye Excel, lakini pia namna ambavyo unaweza ukaondoa space kwenye text zako ambazo zipo kwenye Excel. Nitaenda kushare nawe moja kwa moja kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Nafikiri unaweza ukaona vizuri hapa tuna orodha ya majina pamoja na jenda. Labda kwa mfano nataka niweke space kati ya majina, nitafanyaje? Nikifanya manually na right click hapa kwenye rows, then na press insert na press insert na press insert. Sasa ukijaribu kuangalia kwa kufanya hivyo unaweza ukachukua muda mrefu sana. Unaweza ukachukua muda mrefu sana. Sasa nitakuonyesha njia rahisi ya kuweza kuweka space kati ya majina. Kwa hiyo na undo kwa kubonyeza Control Z ambayo ni shortcut, Control Z. Basi narudi kwenye hali ambayo ilikuwa awali. Then trick ambayo naifanya hapa, naweka numbers, serial numbers. Kwa hiyo nabonyeza na hapo kwenye seli naweka namba 1, namba 2, then niki highlight zote na double click itashuka hadi hapo chini. Baada hapo na copy tena hizi namba zangu 1 hadi 16, then na paste. Baada ya hapo nachagua zote hapa na select majina pamoja na namba zote, majina yakiwa na headers. Alafu baada ya hapo nakuja kwenye data, nakuja kwenye sort, lakini kwenye sort sibonyezi A kwenda Z au Z kwenda A, nakuja nabonyeza hii feature ambayo naiona ambayo imeandikwa sort. Kwa hiyo na click hapa, nikikliki hapa imeandika sort by. Mimi nita sort by column C kama ambavyo inaonekana, then cell values from smallest to largest. Kwa hiyo inamaanisha kwamba itapanga hizi namba serial. Namba 1 zitakuwa peke yake, 2 zitakuwa peke yake na kuendelea. Na kwa kufanya hivyo itakuwa imeweka space kati ya majina hapa. Ngoja uone. Kwa hiyo na click OK. Baada ya click OK, unaona hapa kunakuwa na space kati ya jina na jina. Kunakuwa na space kati ya jina na jina. Lakini pia labda umetumiwa kazi ambayo ina space kama ambavyo inaonekana, na wewe ukutaka kuwe na space kati ya majina, bado unaweza ukatumia mbinu ya kuweza kuondoa space. Sasa unaweza kuondoa space kwa ku right click then ukabonyeza delete, lakini tuchukulie kwamba una data nyingi, hiyo inaweza kuwa ni kazi kubwa sana kufanya hivyo. Kwa hiyo njia rahisi ambayo unaweza ukatumia, unaenda unabonyeza Control G go to, Control G go to, then baada hapo unakuja kwenye hii dialog box, unakuja una click kwenye hii button ambayo imeandikwa special. Kwa hiyo una click special. Ukiclick special unaona hapa kuna blanks. Kwa hiyo una select hiyo radio button ya blanks, una select. Ukisha select una click OK. Ukisha click OK utaona kwamba ina highlight zile empty cells kwenye data zako. Kwa hiyo baada ya hapo unakuja tu na right click then delete entire row. Okay. Ukisha delete unapata majina yako na spaces zinakuwa zimeondoka kati ya majina. Kwa hiyo ndio namna ambayo unaweza ukafanya kuweza kuweka space kati ya majina, lakini pia kuondoa space kati ya majina. Asante sana kwa kunifuatilia, na Mungu akubariki sana.